Nasaha 24 TV.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ayuha nnas, inna yawmana hadha yawma surur wal farha, yawma al-eid, yawma al-akl wa shurb, walakin kullu dhalika la yakunu illa fima ahalla Allahu lana. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Yangu Muislam, kila kiungo cha mwanadamu kina faida kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, ametuwekea viungo tofauti tofauti katika maumbile yetu, na kila kimoja kina faida yake kwa shughuli zetu binafsi, lakini pia kina faida yake katika kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana itakapofika siku ya Kiyama, siku ambayo tutatakiwa tueleze makosa yetu, ushahidi utakuja kutolewa na viungo vyetu na sio ulimi wetu. Lakini miongoni mwa viungo muhimu sana ambacho leo tutazungumzia ni kiungo ulimi, kwa maana ya mdomo ukishirikiana na ulimi ambao ndio ambao unatamka maneno na sisi tukaweza kusikilizana na kufahamiana. Ndugu yangu Muislamu, ulimi huu una faida nyingi sana. Miongoni mwa faida muhimu za kiibada, maana yake ukitumia ulimi wako katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, katika kusema ukweli, katika kusoma Qur'ani na mengine mengi ya kheri ukiyafanya utapata faida nyingi sana. Lakini ulimi huu ukiutumia vibaya katika kusema uongo, kuchonganisha, kugombanisha, kufitinisha, ulimi huu utakupa hasara nyingi sana na utapata madhambi makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man yadhmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi adhmanu lahu aljanna, mtu ambaye ataweza kunidhamini akajizuia akachunga viungo viwili. Kiungo cha kwanza ni kile ambacho kiko katikati ya midomo miwili kwa maana ya ulimi, na kiungo cha pili akahifadhi tupu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema namdhamini huyo anaenda peponi. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yastaqimu imana al-abdi, haisimami imani, haiwezi kusimama imani ya mja yoyote hata yastaqima qalbi, mpaka moyo wake utulizane. Imani ya mja haiwezi ikatulizana ikasimama mpaka moyo wake uweze kutulizana. Wala yastaqima qalbihi, lakini haiwezi kustaqimu, kusimama, kuhifadhika moyo wake hauwezekani hata yastaqima lisanihi, mpaka ulimi wake uweze kutulizana. Kwa imani kama haiwezi kutulizana imani mpaka ulimi uweze kutulizana. Maana yake ulimi wako ukauchunga na imani yako inabaki. Lakini kama ulimi wako hautouchunga, maana yake imani yako haiwezi kubaki. Imani yako itatetereka, kwa sababu imani inatokana na maneno yetu. Sababu maneno ya uchochezi, maneno ya hamasa mbaya, na akili ya mwanadamu maneno yakiingia akiamini, anaingia kwenye tabu. Kwa ukiona vurugu zozote zile zinatokana na maneno, na ndio maana Uislamu umetufundisha sio kila neno ulifanyie kazi. Mwenyezi Mungu ametupa hadhari, anasema injaakum fasiqun binabai fatabayanu, akija mtu yoyote kuleta maneno yoyote, ima kwa kuyasikia kwenye vyombo vya habari au akakuletea mwenyewe, lazima kwanza ufanye uchunguzi, uweze kuyabainisha, ujue maneno huyu analenga nini, ana nia gani, maneno haya ni kwa ajili ya nini. Lazima ufanye tabiini, uyaweke wazi, uyajue. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, unaweza ukayabeba ukatoa hukumu ukamhukumu mtu kwa ujinga, kwa kutokufahamu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, ukaja kujuta kwa yale ambayo umeyafanya. Majuto yatakuja aliyakuwa lishatendeka na hakuna tabu. Na ndio maana leo ukisikiliza mashehe wengi katika membari nyingi wanazungumza amani, wanazungumza utulivu, wanazungumza hali tulionayo. Kwa nini? Ni kwa sababu ya maneno yanayotembea katika vyombo vya habari, maneno yanayotolewa na baadhi ya viongozi wanaotaka madaraka, maneno ambayo yanatengeneza chuki, maneno ambayo yanatengeneza uadui. Lakini ukikaa chini ukayachunguza, kuna chuki binafsi, ima zikawa za ukabila au zikawa za kijinsia au zikawa za udini, ambazo ukizitazama kwamba maneno haya ni kwa ajili tu ya jambo fulani yako nyuma yake. Kwa Muislamu hawezi kufanyia kazi kila maneno. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudus kwa maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba ulimi huu utaambiwa kuwa ulileta maneno zikamwagika damu za haramu, watu wakapigana wakamwaga damu kwa ajili yako. Lakini sio hizo, zikachukuliwa mali za haramu, watu wakadhulumiana. Hata Mwenyezi Mungu atauapia ulimi, atasema fawaizzati wa jalali, na apa kwa nguvu, kwa utukufu wangu mimi na nguvu yangu, la uadhibannaka biadhabi, nitakuadhibu kwa adhabu ambayo sijakiadhibu kiungo chochote katika viungo vya mwanadamu. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha adabu na tabia nzuri katika maisha yetu kwa kutumia vizuri maneno yetu na maisha yetu. Pale aliposema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, Uislamu bora mzuri wa mtu ni mtu ambaye anaacha mambo ambayo hayamuhusu.
Nchi hii kwa utaratibu uliojiwekea wanakwenda Oktoba kwenye uchaguzi wa viongozi wetu, na Uislamu jinsi ulivyo. Kwa hiyo ikiwa watu wawili miongoni mwao awe kiongozi, Tunasemaje tukiwa watu milioni 61? Maanake viongozi wanahitajika, la sivyo tutaishi kama wanyama, bali hata wanyama pia wana viongozi. Nini ninachotaka kusema? Oktoba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao ndani yake panapatikana rais wa nchi, ndani yake panapatikana wabunge, ndani yake panapatikana madiwani, na hao ni wawakilishi na ni viongozi wanaowakilisha katika jamii zetu mbalimbali. Sasa bila shaka hizi siku zilizobaki, huu ni mwezi wa 6 mpaka kufika mwezi wa 10 patapita mambo mengi sana. Sisi kama Waislamu katika viwanja hivi vya Eid al-Adha, kwanza tunamwomba Allah siku hizi zipite salama, lakini pili, kama ilivyosema hutuba, amani ndio kitu cha kwanza kabla ya kitu chochote kile. Na yeyote ambaye ana elementi za kuvuruga amani kwa kutumia ulimi wake au mkono wake, huyo sisi kwenye viwanja hivi vya Idi tunasema laisa minna, sio katika sisi, sio katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza mambo matatu ni ya kuyazingatia. Jambo la kwanza amani, jambo la pili afya, jambo la tatu chakula. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama na aivushe salama nchi yetu kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi. Sisi ni miongoni mwa Watanzania, hatuwezi kuepukana na hili. Ikiwa kwa kuwa ni Watanzania tunalazimika kusikiliza, kuchuja, kupembua, na mwisho wa siku wapatikane viongozi watakayolinda na kutunza na kuenzi amani ambayo mpaka leo tunayo, bali watoto wetu waikute na wajukuu zetu waikute amani hii. Ndugu zangu, tunavyoongea hivi, wenzetu waliokuwa Gaza, Palestine, hawana nafasi ya kuswali kama tulivyoswali. Nchi ya Palestina kunguru haruki juu wala paka haishi, ni kwa sababu amani imetoweka, na inawezekana ni chokochoko za watu fulani imesababisha leo watu pale hapakaliki. Na sisi tujiepushe na kila chokochoko zinazokuja kutoka angani ama zinazokuja kutoka kwenye mipaka yetu ya nchi. Tuipende nchi yetu, maana ndiyo tunayoishi na ndiyo tunapata nafasi ya kuswali swala kwa furaha kabisa namna hii, na tunawaambia viongozi wetu, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, tuletee viongozi wenye uchungu na wenye wivu na nchi yao, lakini usituletee viongozi ambao watakuja kuvuruga na kutuvuruga vijana wetu hawa ambao bado wengine wako nasari. Baba wa Kiislamu, nenda nyumbani katengeneze amani kwa mke wako, kwa watoto wako. Wewe mama wa Kiislamu, rudi nyumbani leo katengeneze amani na mme wako. Nenda mkasameheane, mkaambizane, mkanong'one, na amani inaanzia ndani ya nyumba, sio sebleni, na inaanzia chumbani. Tukazitengeneze amani zetu kuanzia ndani ya nyumba zetu. Mwenyezi Mungu, wale waliogombana wakapatane leo, na wale waliofarikiana wakarudiane, wale waliotengwa na watoto wao warudi katika mujtamaa huu, kwa sababu Uislamu unataka umoja na unataka amani. Ndugu zangu, mwisho, leo ni siku ya kuchinja, tukachinje Ijumaa leo. Kesho Jumamosi ni siku ya kuchinja, nenda kachinje. Jumapili ni